Bismillahirrahmani Rahimi, ninaandika upweke Mola Manani, chini yako naanguka, fadhili uwingi gani kwako nimenemeka, jismani na rohoni kimeujiza hakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Leo tupo katika kambi ya malezi katika jamaati ya Tarime mkoa wa Mara. Mbele yangu ninaye mwanafunzi atajitambulisha. Tafadhali, karibu.
Kwa majina naitwa Abdulrahman Peter, anatokea tawi la Tarime mkoani Mara.
Saidna Uthman radhiallahu anhu alitoka kabila gani?
Alitoka katika kabila la Banu Umayya
Kwa nini Saidna Uthman radhiallahu anhu anaitwa Ghani?
kwa sababu alikuwa mkarimu sana na alikuwa anajitolea mali zake kwa wasiojiweza ili kupata radhi za Allah.
Ni nini kunia Saidna Uthman radhiallahu anhu?
Abu Abdallah.
Taja jina la mama wa Saidna Uthman radhiallahu anhu.
Arwa binti Quraiz.
Taja jina la bibi upande wa mama wa Saidna Uthman.
Ummul Hakim Baidha.
Ummul Hakim Baidha alikuwa na ndugu gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Alikuwa shangazi yake.
Waislamu walipohamia Madina walikutana na shida ya maji. Myahudi mmoja alikuwa ana kisima aliyekuwa anauza maji. Hadhrat Uthman alinunua kile kisima na kutoa bure kwa wananchi wote. Alikinunua bei gani?
Alikinunua dirham 100,000.
Taja jina la kile kisima alichokinunua Saidna Uthman radhiallahu anhu.
Kilikuwa kinaitwa Biri e Rahuma, baada ya kukinunua kikaitwa Biri e Uthman.
Katika vita vya Tabuki, Saidna Uthman radhiallahu anhu alileta nini?
Alileta ngamia 300 na kila ngamia alikuwa amebeba mzigo wa mahitaji.
Nani aliyemuua Saidna Uthman Ghani radhiallahu anhu?
Watu wa Abdallah bin Saba
Je, watu waliomuua Hadhrat Uthman radhiallahu anhu walikuwa Waislamu?
ndio walikuwa Waislamu waasi.
Saidna Uthman Ghani radhiallahu anhu alikuwa anafanya nini wakati watu wa Abdallah bin Saba walimuua?
Alikuwa anasoma Qur'ani tukufu.
Saidna Uthman Ghani radhiallahu anhu aliuawa lini?
18 Dhulhijja 35 Hijiria,
Ukhalifa wa Saidna Uthman radhiallahu anhu uliendelea miaka mingapi?
kwa miaka 13.
Hadhrat Uthman radhiallahu anhu na Hadhrat Ali radhiallahu anhu walikuwa na undugu gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hadhrati Uthman radhiallahu anhu na Hadhrati Ali radhiallahu anhu walikuwa wakulima wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Khalifa gani alihamisha makao makuu ya Islamu kutoka Madina na kwenda katika mji wa Kufa?
Hadhrati Ali radhiallahu anhu.
Mji wa Kufa uko wapi?
Mji wa Kufa huko nchini Iraq,
Kwa sababu gani Saidna Ali radhiallahu anhu alihamisha makao makuu?
ili kuulinda utukufu wa mji wa Maka na Madina usiharibiwe na hitilafu na vita ya Waislamu.
Taja kunia Saidna Ali radhiallahu anhu.
Abul Hasan.
Taja lakabu ya Saidna Ali radhiallahu anhu.
Haidar na Abu Turab.
Baba yake Saidna Ali radhiallahu anhu ni nani?
Abu Talib.
Mama yake Saidna Ali ni nani?
Fatma binti Asad radhiallahu anha,
Saidna Ali alitokana na kabila gani?
kabila la Quraish.
Mwanamke gani alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa kanzu yake kumvisha?
Hadhrati Fatma binti Asad radhiallahu anha.
Taja majina ya baba mlezi na mama mlezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hadhrati Abu Talib radhiallahu anhu na Hadhrati Fatima binti Asad radhiallahu anha.
Taja jina la mke wa kwanza Saidina Ali radhiallahu anhu.
Hadhrati Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Umar radhiallahu anhu alipotengeneza kalenda ya Hijiria alishauriana na nani?
Alishauriana na Hadhrati Ali radhiallahu anhu.
Mwaka gani Saidina Ali alichaguliwa kama khalifa?
35 Hijiria.
Taja muda wa ukhalifa wa Saidina Ali radhiallahu anhu.
Miaka 4 miezi 8 na siku 24.
Nani aliyemuua Saidina Ali radhiallahu anhu?
Abdurrahman Muljim Khariji.
Abdurrahman bin Muljim alikuwa Muislamu?
Ndiyo, alikuwa Muislamu mwasi.
Saidina Ali radhiallahu anhu alikuwa anafanya nini wa Abdurrahman bin Muljim Khariji wakati alipomuua?
Alikuwa anasali sala alfajiri.
Taja majina ya watoto wawili wa Saidina Ali.
Hadhrati Hasani radhiallahu anhu na Hadhrati Husaini radhiallahu anhu.
Ashara mubashira ni kina nani?
Ni maswahaba 10 wa Mtume ambao katika maisha yao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria kwenda peponi.
Taja majina ya ashara mubashira.
Hadhrati Abubakar Sadiq radhiallahu anhu, Hadhrati Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Hadhrati Uthman bin Affan radhiallahu anhu, Hadhrati Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, Hadhrati Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, Hadhrati Abu Ubaida bin Al-Jarrah radhiallahu anhu, Hadhrati Said bin Zaid radhiallahu anhu, Hadhrati Talha bin Ubaidallah radhiallahu anhu, Hadhrati Zubair bin Al-Awam radhiallahu anhu, Hadhrati Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu.
Ni nani anaitwa Dhunnurain?
Hadhrati Uthman Gani radhiallahu anhu anaitwa Dhunurain
Kwa nini Hadhrat Uthman radhiallahu anhu anaitwa Dhunnurain?
kwa sababu alibahatika kuwaoa mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Taja majina ya mabinti wawili walioolewa na Hadhrat Uthman, mmoja baada ya mwingine.
Hadhrati Rukayya radhiallahu anha na Hadhrati Ummi Kulthum radhiallahu anha.